Yawezekana wiki hii haikuwa wiki nzuri kwa roho ya mtumishi wa Mungu TB Joshua. Na yote haya ni kutokana na chombo cha habari cha kuaminika duniani kote, BBC kutoka Uingereza, walipoibua taarifa nzito inayomhusisha marehemu TB Joshua. Ni taarifa ambayo imeushtua ulimwengu. Licha ya kumshtua marehemu, lakini ni taarifa iliyoshtua ulimwengu mzima. Kichwa cha habari kiliandikwa, kiongozi wa kanisa aliwanyanyasa na kuwabaka wafuasi. BBC imegundua. Ni kichwa cha habari kilichofuatiliwa na maelfu ya watu duniani, lakini watu wakataka kuingia ndani kujua ukweli wa shutuma anazopewa mtumishi wa Mungu TB Joshua, ambaye hatuko naye tena duniani toka mwaka 2021 alipotangulia mbele za haki. Watu mbalimbali wanaibuka kwa ushahidi walionao kwa 100%. Wapo wanaolalamika kwamba walipewa mateso makali kwenye miili yao. Wapo wanawake ambao wanasema Joshua alikuwa akiwanajisi. Wako pia wanawake ambao wanasema Joshua alikuwa akiwabaka mara kwa mara. Lakini wapo wanawake wengine ambao wanatoa shutuma wakisema kwamba marehemu TB Joshua aliwalazimu kutoa mimba mara kadhaa. Yuko mwanamke mmoja ambaye anadai kwamba ametoa mimba ya TB Joshua mara 5. Ni mambo ambayo yanaumiza vichwa vya watafiti wengi duniani hadi hivi sasa. Ni nini kilimsibu mtumishi wa Mungu huyu? Au ni nini kinawasibu washtaki hawa wanaamua kumshtaki marehemu TB Joshua? Anapewa shutuma leo, hakuwa nabii wa kweli, alikuwa ni nabii wa uongo kwa yote aliyokuwa akiyafanya kwenye kasri lake. Ni taarifa ambayo haiingii kichwani kwenye vichwa vya watu ambao walikuwa wakimwamini mtumishi huyu TB Joshua. Lakini swali kutoka maktaba leo tunajiuliza, labda ni swali litakalokosa jibu kwa leo au likapata jibu. Tuombe tu Roho wa Mungu atuongoze. Swali, kwa nini TB Joshua apewe shutuma zote hizo? Na kwa nini shutuma hizi ziibuke baada ya kifo chake, tena baada ya miaka miwili kupita? Ni maswali yanayokosa majibu. Na kwa nini iwe leo? Kipindi chote mtumishi huyu alipokuwa akiwafanyia yote haya, kwa nini hawakuweza kuripoti sehemu yoyote ile? Walibaki kimya. Na hata huyo binti aliyekuwa akitolewa mimba zaidi ya mara moja, kipindi chote alikuwa wapi? Ni maswali ambayo hayana majibu. Wakati fulani tunajiuliza, kwani TB Joshua aliwakosea nini Waingereza? Ama alilikosea nini taifa la Uingereza mpaka kituo cha kuaminika kutoka Uingereza kiibue taarifa hii yenye kutia ukakasi na ya kuleta mkanganyiko nchini Nigeria na duniani kote, hasa kwenye kanisa aliloliacha mtumishi wa Mungu, Synagogue Church of All Nations. Lakini shutuma alizonazo TB Joshua za unyanyasaji, utekaji na ubakaji sio hizo tu, bali shutuma zingine kituo cha BBC kinaendelea kuibua mengi inayosemekana yalifichwa. Likaibuliwa jambo lingine. Hakika ilikuwa ni wiki ya moto kweli kweli, jambo ambalo lilitokea mwaka 2014. Hiyo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 9. Ni baada ya jengo kudondoka na kuua watu zaidi ya 116. Lakini taarifa aliyoitoa mtumishi wa Mungu kipindi hicho alisema ni kutokana na ndege ambayo ilipita juu ikasababisha hitilafu. Ila BBC inaingia ndani zaidi kwa uchunguzi, inasema kwamba maafisa wa mipango miji nao walikuja na ripoti yao ambayo ilionyesha kwamba huu ni uzembe uliofanywa na mtumishi wa Mungu TB Joshua. Sababu walishamuonya toka mwanzo juu ya ujenzi wa jengo lile ambalo halikujengwa kwa muundo wa ufasaha zaidi, hivyo jengo lile lilikuwa ni dhaifu. Ila TB Joshua alishawabishia watu hao, walishawahi kumuonya kwa wakati fulani. Lakini shutuma zinaendelea juu ya jengo hilo kwamba si idadi ya watu tu waliokufa 116 waliotangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kufanya msiba mkubwa. Lakini ukweli mwingine unakuja kubainika kwa sasa baada ya miaka kadhaa kupita. Inasemekana kwamba kuna maiti zingine mtumishi wa Mungu alizificha, hakutaka kabisa ziingie kwenye rekodi juu ya watu waliopata madhara na kupoteza maisha kwenye jengo hilo, na ndugu wa marehemu waliwekewa vitisho na vikwazo wasije wakatoa taarifa nyingine yoyote ile kuongeza idadi ya watu waliopoteza maisha. Na yote hayo yanaibuliwa na kituo cha BBC kutoka Uingereza. Na ndio maana wakati fulani ninapoanza kutoka maktaba siku ya leo niliuliza swali: kwani mtumishi wa Mungu aliwakosea nini Waingereza? Au alilikosea nini taifa hili la Uingereza mpaka leo linaibuka, dunia inatikisika kwa taarifa ambayo wanaitoa? Labda taarifa fulani inaweza ikawa ina uhusiano fulani, kwa sababu mwaka 2022 kuna taarifa zilitoka zikidai kwamba wafanyakazi wa BBC walipokuwa kwenye majukumu yao kurekodi boma la kanisa la mtumishi wa Mungu TB Joshua walikamatwa na walinzi na wakazuiliwa kwa muda, na si kukamatwa tu, na risasi zilisikika mpaka mazungumzo yalipofanyika na waandishi hawa kuachiwa. Hii inaonyesha ni jinsi gani kituo cha BBC kutoka Uingereza hakijaacha kufanya uchunguzi juu ya huduma aliyokuwa akiifanya mtumishi wa Mungu hata alipopoteza maisha. Yawezekana kuna kitu labda hakiko sawa kwenye huduma ambayo alikuwa akifanya mtumishi wa Mungu, na kama kuna kitu kilikuwa sawa, basi kuna nini kinaendelea? Yawezekana ukajiuliza maswali mengi sana. Kivuli anataka kusema nini? Kivuli leo kutoka maktaba anataka kutusimulia nini? Endelea kuungana nami, endelea kunifuatilia mpaka tupate mbivu na mbichi kuhusiana na sakata linalomhusisha mtumishi wa Mungu TB Joshua ambaye kwa sasa hayuko duniani, ametangulia mbele za haki. Hata kama tutakosa majibu, basi hatutoacha kuomba hata msaada kwenye vitabu vya Mungu viweze kutusaidia. Je, sakata hili linaloendelea kwa mtumishi wa Mungu lina uhusiano gani na maandiko? Linaleta tafsiri ipi? Endelea kuwa na mimi. Lakini kuna baadhi ya watu wanatamani kuzikubali shutuma ambazo anapewa marehemu kwa sasa, labda zina ukweli ndani yake. Na hii inawarudisha nyuma kwenye kumbukumbu zao mwaka 2021 mwezi wa 6, ile siku aliyopoteza maisha. Kuna jambo lilitokea nchini Uganda. Hili ni jambo ambalo linamhusisha mtumishi wa Mungu anaitwa Jackson Senyonga, ambaye amekuwa ni maarufu mkubwa nchini Uganda kwa huduma yake ambayo anaifanya kwa kuhubiri neno la Mungu, na amekuwa na maelfu ya watu kwa huduma yake ambayo anaifanya. Siku ya kifo cha mtumishi wa Mungu TB Joshua, mchungaji huyu alitamka madhabahuni wazi kabisa, tena katikati ya ibada, mtazamo wake na ukweli anaofahamu kuhusiana na TB Joshua. Mtumishi wa Mungu Jackson alipokuwa katikati ya ibada yake alisema kwamba alibadilisha somo lake na moja kwa moja akatoa taarifa aliyoipokea kuhusiana na kifo cha mtumishi wa Mungu TB Joshua. Alisema, tumepokea habari ya kwamba nabii wa uongo ambaye tunamfahamu vizuri sana, sio kwa sababu tuna uhusiano naye, lakini kama ni nabii wa uongo, TB Joshua nchini Nigeria amefariki, japo hatujui chanzo chake bado. Katikati ya ibada mtumishi wa Mungu alisema hivi, kusema maneno ya kuvunja moyo kwa baadhi ya watu kuhusiana na kifo cha mtumishi wa Mungu kwa kumsemea mabaya mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu yake. Na pia aliendelea kwa kusema kwamba roho za watu wengi zitapona sasa baada ya nabii wa uongo kupoteza maisha. Hili ni jambo ambalo likanifanya na mimi nijifunze kitu. Nitake kumjua mtumishi huyu ni nani. Kwa nini mtumishi huyu Jackson anapata ujasiri wa kuweza kusema maneno haya mbele ya ibada yake, tena kumsema mtumishi mwingine kwa kulitaja na jina lake? Nikaingia kazini, wote tumjue mtumishi Jackson kutoka Uganda ni mtumishi gani na huduma yake ni huduma ya namna gani? Mbona kwa kujiamini hivi alisema maneno haya kumchafua mtumishi wa Mungu alipopata taarifa za kifo chake?
Na kwa nini taarifa za kifo chake moja kwa moja apewe yeye kupitia simu yake? Kuna nini? Nikajaribu kumsoma kidogo, kumfuatilia kiundani, nikagundua kwamba Jackson ni miongoni mwa watu wa Afrika waliokuwa wakiipinga huduma ya mtumishi wa Mungu TB Joshua vikali, vikali kweli kweli. Na ndio maana siku hiyo alipopewa tu taarifa ya kifo cha mtumishi wa Mungu hakusita kuongea lile aliloliongea katikati ya ibada juu ya madhabahu takatifu, kumsema mwingine kwa ubaya, tena kwa masimango. Na alisema amesherehekea kifo cha nabii huyu kwa sababu alikuwa ni nabii wa uongo. Na katika kuendelea kumfuatilia mtumishi wa Mungu Jackson kutoka Uganda, nikagundua vitu vingi kumuhusu yeye. Jambo la kwanza, yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa pale Uganda linaloitwa Christian Life Church. Lakini pia ni mratibu wa sherehe za kitaifa za kila mwaka zinazofanyika nchini Uganda, huwa zinafanyika tarehe 31 Disemba. Anamiliki vituo kadhaa vya redio pamoja na TV. Ila historia yake kabla hajawa mchungaji, makuzi yake, malezi yake pia tuyatazamie. Simulizi kutoka maktaba zinatusimulia kwamba mchungaji huyu Jackson haifahamu siku wala tarehe yake ya kuzaliwa, kwa sababu alikuwa ni yatima. Alitelekezwa kitambo sana. Enzi za utoto wake alilelewa tu na shangazi yake. Maisha yake yalikuwa ni ya shida, ni ya shida kweli kweli. Hayakuwa maisha mazuri yenye kuvutia wala kupendeza. Na hii inaweza nikaamini kwa sababu Uganda ni moja kati ya nchi ambayo ina taarifa nyingi sana juu ya watoto wa mtaani kutokana na sababu mbalimbali. Na simulizi kutoka maktaba zinatusimulia kwamba mchungaji huyu alipokuwa mtoto kiukweli alikuwa ni mgonjwa sana. Japo uchunguzi wangu haujaweka wazi mchungaji huyu alikuwa akiumwa na kitu gani enzi za utoto wake mpaka ikafikia akabaki kuwa yatima. Na mama yake aliamini mtoto wake Jackson hatoweza kuishi kutokana na sababu mbalimbali za magonjwa yaliyokuwa yakimsumbua. Mama yake aliamua kumtelekeza Jackson ili afe tu, kwa kuamini kwamba kwa ugonjwa alionao hatoweza kudumu wala hatoweza kuishi. Na hiyo ndio sababu ambayo ilifanya mtoto huyu kuanza kulelewa na shangazi yake. Pia simulizi kutoka maktaba zinatusimulia baba yake wa mchungaji huyu. Simulizi za kutoka maktaba zinasema kwamba baba yake ni moja kati ya watu waliouawa kwenye utawala wa Idi Amin Dada. Na mama yake naye alifariki. Hivyo shangazi yake ndo akawa baba, shangazi yake ndo mama. Akapambana sana kwa kadri anavyoweza kuirudisha afya ya mtoto huyu. Lakini shangazi yake kuna wakati anasema ni Mungu tu ndiye alileta afya ya mtoto Joshua. Shule kwa Jackson haikupata nafasi. Ilikuwa ni shule ya shida kweli kweli. Lakini maisha yake yote ya shida aliyokuwa akiyapitia Jackson kutoka Uganda, ambaye ndiye mtumishi mkubwa kwa sasa na mwenye utajiri mkubwa, alikuwa akiishi kwa imani yake kwa kauli moja. Alikuwa akisema kwamba ikiwa Kristo yu ndani yako, umehukumiwa kwa ushindi. Na yote aliyokuwa akiyaona yakipita kwenye maisha yake, alikuwa anaamini Yesu yuko ndani yake, na ndio maana aliyashinda. Leo ni mtumishi mkubwa nchini Uganda. Na simulizi zinazomsimulia mtumishi wa Mungu Jackson kutoka Uganda zinasema kwamba alipoanza huduma yake alianza na waumini 7 tu, na hao alikomaa nao na alipambana nao kweli kweli. Ila kwa sasa tunamzungumzia mtumishi wa Mungu Jackson kuwa na waumini zaidi ya 40,000 kwenye kanisa lake. Si kazi ya kitoto, kutoka waumini 7 hadi waumini 40,000. Tuache na hilo juu ya ukubwa wake na mafanikio yake aliyoyapata kwenye huduma yake. Lakini swali linakuja, kwa nini alikuwa akimchukia sana mtumishi wa Mungu TB Joshua enzi za uhai wake hadi siku aliyokufa na kusema amesherehekea kifo cha mtumishi wa Mungu Joshua, ikiwa mlengo wao ni mmoja duniani, kuhubiri neno la Mungu? Hakika kuna maswali mengi sana kuhusiana na mtumishi wa Mungu ambaye hayuko duniani TB Joshua kutangulia mbele za haki. Lakini nataka nikupe jambo moja ulifahamu. Licha ya stori nyingi zinazozungumzwa duniani kuhusiana na mtumishi wa Mungu TB Joshua, za kumchafua, za kumpaka matope ikiwa hayuko duniani. Ila yawezekana Tanzania ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukawa kifua mbele kupinga vikali labda kwa yote ambayo anasema kwa ubaya mtumishi huyu. Jambo la kwanza, Watanzania, mtumishi wa Mungu Joshua kwetu anaweza akawa ni baba mkwe, au watu wengine kwao anaweza akawa ni miembi, au watu wengine kwa Tanzania Joshua anaweza akawa kwao ni babu yao. Nasema hivi kwa sababu kijana kutoka Arusha, Mtanzania, ndiye mume wa binti wa mtumishi wa Mungu TB Joshua, na ndoa ilifungwa kwa heshima zote na binti aliolewa na Mtanzania. TB Joshua kwetu ni ndugu yetu, kwetu ni mwenzetu. Kama unakumbuka zile siasa zilizotaka kuleta sekeseke kubwa nchini kipindi cha Lowassa pamoja na Magufuli, mtumishi wa Mungu TB Joshua alikuja Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na viongozi hawa wa kisiasa, Lowassa pamoja na Magufuli, kila mtu kwa wakati wake, na mambo yakawa shwari kabisa. Hivyo mtumishi wa Mungu huyu licha ya kusema kwa mengi mabaya, lakini kwetu ana mazuri yake ambayo tutakuwa na kila sababu ya kujivunia kama Watanzania. Japo yako mengi tu. Licha ya kuja hapa, hata Lowassa ni moja kati ya watu ambao waliwahi mtembelea nchini Nigeria kwenye ibada zake, na mtumishi wa Mungu alimtabilia vitu vingi sana Mheshimiwa Lowassa. Lakini kabla hatujaendelea kujiuliza maswali haya yote tunayojiuliza juu ya sekeseke linaloendelea kwa mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa hayuko duniani, TB Joshua, kidogo tufungue ukurasa mwingine kumwangazia mwenyewe kwa nini amekuwa akipigwa mawe kiasi hichi. Je, ni mti uliokuwa na matunda au ni mti mkavu usiochimbwa dawa? Shida ni nini? Na kama ni mti mkavu usiochimbwa dawa, kwa nini unapigwa mawe? Au ndo ile kauli ya Yesu Kristo alisema kwamba ikiwa mti mbichi wanaofanyia hivi, itakuwaje kwenye mti mkavu? Hii inaitwa Kutoka Maktaba. Endelea kuisikiliza. Kuzaliwa kwa TB Joshua hakukuwa kwa kawaida. Alikaa tumboni kwa miezi 15 kwa mama yake. Na TB Joshua jina lake anaitwa Temitope Balogun, jina maarufu ndo TB Joshua. Na bwana huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1963. Na kulelewa kwake kulikuwa kwa tabu kidogo. Alianza shule nchini Nigeria mwaka 1971 hadi mwaka 1977, lakini alipoingia sekondari hakuweza kumaliza shule. Hapo alienda kufanya kazi kwa mtu mmoja kwa ajili ya kufuga kuku, kulishia kuku, kuhudumia kuku. Lakini wakati yuko shule na umri wake mdogo, alikuwa akiendelea kulizungumzia neno la Mungu kama mhubiri mdogo, na alikuwa akipenda sana kusoma Biblia. Na alikuwa na jambo lingine la tofauti. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kutabiri matukio mbalimbali, na matukio hayo yaliweza kutokea na yakawa yamefanyika kwenye jamii yake. Na hii ni ripoti ambayo tunaipata kupitia mtandao wake wa kanisani. Lakini simulizi za mtumishi wa Mungu TB Joshua, licha ya mengi kuyapitia kwenye maisha yake, ilipofika mwaka 1987 alianzisha kanisa lake ambalo aliliita Synagogue Church of All Nations. Na mtumishi huyu wa Mungu katika kuanzisha kanisa lake lilikuwa lina watu wachache kweli kweli. Lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda na Mungu kuzidi kumfunua, aliendelea kupata waumini wengi. Mwisho wa siku akaanza kuhubiri kimataifa na dunia ikamuelewa. Lakini licha ya yote ambayo mtumishi wa Mungu TB Joshua alikuwa akiyafanya, mpenzi pia wa kabumbu wa soka, mwaka 2009 alianzisha klabu yake ya mpira nchini Nigeria. Lakini jarida moja la Forbes mwaka 2011 lilitoa ripoti yake likasema kwamba mtumishi wa Mungu TB Joshua ni mhubiri wa tatu kwenye utajiri nchini Nigeria, na utajiri wake una thamani ya dola milioni 15. Na haya ni baadhi tu ambayo nakusimulia aliyoyafanya mtumishi wa Mungu TB Joshua kipindi yupo duniani. Vipofu waliona, vilema wakatembea, magonjwa yasiyotibika kwa neno lake yalitibika. Watu waliposogelea kanisa lake, Walipokea miujiza ambayo iliishangaza dunia. Mataifa mbalimbali duniani kote walifunga safari kwenda kupokea baraka na upako kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua. Lakini licha ya yote hayo ambayo mtumishi wa Mungu TB Joshua ameyafanya duniani, wapingaji waliendelea kumpinga kwenye huduma yake alikuwa akiifanya. Kwa mfano, baraza la makanisa ya Pentekosti nchini Nigeria walikuwa wakipinga huduma yake na wala hawakukubaliana nayo kabisa. Walisema ni nabii wa uongo, na wakasema mbinu anazozitumia mtumishi wa Mungu TB Joshua pale Nigeria si mbinu za ukweli, ni mbinu ambazo hazipo hata kibiblia. Vita vikawa ni vingi, vita vikawa vikubwa. Hadi hivi leo mtumishi wa Mungu bado anapigwa vita ikiwa hayupo duniani. Kuna imani, kuna vitu vingi sana, na ndio maana maandiko Hosea alisema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini hata kabla ya kifo chake mtumishi wa Mungu TB Joshua alikuwa akiongea kwa mafumbo mafumbo juu ya kifo chake, japo watu hawakumzingatia wala hawakumuelewa. Kumbe ilikuwa ni staili mojawapo tu ya kuaga. Na ndio maana siku aliyopoteza maisha ni siku ambayo alipoteza maisha alipokuwa ametoka kumaliza ibada yake. Mtumishi wa Mungu alikufa Jumamosi, lakini taarifa za kifo chake zilianza kusikika Jumapili asubuhi. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tarehe ya kifo chake inatofautiana siku 6 tu na tarehe ya kuzaliwa kwake, lakini mwezi ni ule ule. Mitandao mbalimbali ya kijamii iliandika taarifa za kifo chake. Dunia ikashtuka, dunia ikashangaa, mbona ghafla? Lakini ndivyo ilivyo kawaida watu wa Mungu juu ya vifo vyao. Si vya maandalio kama ambavyo umezoea kuvisikia ama kuviona vifo vya watu wengine. Hivi ndivyo vifo ambavyo binafsi nimekuwa nina uzoefu navyo sana. Vifo vya watu wa Mungu ni vifo visivyokuwa na taarifa ya moja kwa moja. Taambiwa tu mtumishi wa Mungu fulani hatuko naye tena, mtumishi wa Mungu fulani kuna 1 2 3. Lakini tukiachana na yote ambayo tunazungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu TB Joshua, yale mazuri aliyofanya kwenye wasifu wake, bado tutarudi kwenye haya yote ambayo amekuwa akizungumziwa kwa ubaya kwa upande wa pili. Watu ambavyo wamekuwa wakimsema na wakizungumza mengi kumuhusu yeye. Hapa majibu sahihi tunaweza tukayapata kwenye maandiko. Hiyo ndo sehemu sahihi ambayo inaweza ikatusaidia, tunaweza tukapata jibu juu ya jambo ambalo linaendelea kwa sasa nchini Nigeria pamoja na duniani kote kuhusiana tu na sekeseke linalomkuta ama linalomkumba mtumishi wa Mungu TB Joshua ikiwa hayuko tena duniani. Na kabla maktaba leo haijafika mwisho, kwa uzoefu wangu naweza nikasema kitu. Kwa yote niliyoyaona kuanzia hapa kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua ambaye hayuko tena duniani, hata kwa wale wengi niliozisikia taarifa zao. Kikawaida duniani hapa watumishi wa Mungu hawajawahi kukubaliwa kirahisi kama ambavyo unafikiri wewe. Yaani kuhubiri Injili ni kazi, ni kazi kweli kweli. Kulithibitisha hili na kuliamini hili, vitabu mbalimbali vya Kiyahudi na vitabu mbalimbali vya Mungu vinaelezea wale mitume 12 wa Yesu. Baada ya Yesu kuondoka zake na kwenda mbinguni, mazito walioyapitia duniani. Kwa mfano, Mathayo alijeruhiwa vibaya na upanga alipokuwa akihubiri nchini Ethiopia. Lakini Mtume Yohana naye alikumbana na mazito na mazito kweli kweli. Walimzamisha katika karai la mafuta yaliyotokota ili afe. Mtume Petro naye aliuawa huko Roma alipokuwa akihubiri Injili. Kiukweli ni mengi na hawa ni baadhi tu. Kwa mfano, Mtume Andrea huyu walimkamata wakamfunga katikati ya msalaba wenye alama ya X na akafungwa kwa muda mrefu kwa mateso makali ili afe. Huko ilikuwa ni Ugiriki. Tomaso naye alichomwa mkuki katika ziara zake za kuihubiri Injili. Filipo aliuawa kwa kusulubiwa.
pia alipokuwa akihubiri Injili kaskazini mwa Asia. Tadeo naye aliuawa, alisulubiwa mwaka 72 huko Edesa, napo alipokuwa akihubiri Injili. Na hao ni baadhi ya mitume 12 wa Yesu mazito walioyapitia katika kazi ya kuihubiri Injili. Hivyo kazi ya kutangaza neno la Mungu si kazi ndogo. Niwape moyo na niwafariji watumishi wa Mungu ambao wananisikiliza kwa sasa. Wasivunjike moyo, wasikate tamaa. Hiyo ni kazi, ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Ukiona Mungu anakuchagua katika kazi yake, jua umekabidhiwa kijiti kizito na wala si lele mama. Wanaongoza tena kukupinga labda watakuwa ni watu wakubwa zaidi, wenye mamlaka, wenye nyadhifa duniani. Wanaweza akawa kifua mbele, mstari wa mbele kukupinga, labda kushinikiza baadhi ya watu waweze kutoa shahidi mbalimbali za uongo au kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya uonekane si mtu sahihi. Lakini pia ninasema hivi, hata niliposoma simulizi za uwepo wa Yesu Kristo duniani, Wayahudi walimpinga kweli kweli. Labda naweza nikasema kwamba huyu ndiye mtu ambaye alipingwa kuliko mtu mwingine yoyote aliyekuwa akihubiri Injili duniani. Yesu alipingwa kweli kweli, na hata walipoona zoezi gumu la kumpinga, mwisho wa siku waliamua kumuua. Na hata walipoona kumuua peke yake haitoshi, bado waliweka walinzi kwenye kaburi lake na kuviringisha jiwe kubwa, kwamba yawezekana mtu huyu atatoka, ataendelea kuwadanganya Wayahudi. Na hata baada ya Yesu kufufuka, bado Wayahudi waliendelea kupinga na kukataa hili ambalo lilitokea juu ya ufufuko wa Yesu. Na ndio maana ukisoma Mathayo 28 kuanzia pale kwenye mstari wa 11 hadi mstari wa 15, kuna kitu unajifunza kabisa. Baadhi ya wale askari walikuwa wakilinda kaburi, wakaenda mjini wakawaeleza makuhani wakuu yaliyotokea. Baada ya kufanya mkutano na wazee na kushauriana, waliwapa wale askari kiasi fulani cha fedha na kuwaambia, semeni wanafunzi wake walikuja kumuiba usiku sisi tukiwa tumelala. Kama habari hizi zitamfikia gavana, sisi tutamridhisha na hamtapata shida yoyote. Kwa hiyo wale askari wakazipokea hizo fedha na wakafanya kama walivyoagizwa, na habari zikaenea kwa Wayahudi mpaka leo. Na hapa tunagundua kwamba hata baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, lakini bado watu waliendelea kumpinga na kukataa kabisa yote yaliyotendeka na kutokea. Na hichi ninakihusisha na mtumishi wa Mungu TB Joshua. Yawezekana taarifa hizi labda ni zile taarifa walizokuwa nazo wale askari waliopewa pesa kuendelea kusambaza uongo juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Au labda wanataka kufuta status na ukubwa na nguvu aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu TB Joshua. Hili kutoka maktaba siku ya leo haliko kuichanganya akili yako wala haliko kuivuruga kabisa imani yako kwa kile unachokiamini. Ila kutoka maktaba siku ya leo ilikuwa na ipo kwa ajili ya kupeana ufahamu tu, kuyajua yote yanayoendelea duniani, yaliyofichwa tunayafichua, yenye maswali tunayafumbua. Kazi na kuachia wewe uliyekuwa ukiisikiliza kutoka maktaba siku ya leo, aidha ukifanyie kazi katika imani yako ama usikifanyie kazi. Kikubwa ilikuwa ni kupeana tu maarifa. Sipendi kuona tukiendelea kuangamia kwa sababu ya ukosefu wa maarifa fulani fulani duniani. Hii inaitwa Kutoka Maktaba. Mimi naitwa Bryson Kivuli.